Ah ah. Wewe hela yao umewapa hujawapo? Hela yao. Ah, sasa kwa mambo ya kitoto hayo Jose. Hayo mambo ya kitoto hayo. Tumemaliza vizuri pale. Nikakwambia hela ya yule mama 6,000. Sasa mtu ananipigia asubuhi saa hizi rafiki yangu mtu. Wewe ungempa 6,000 yake, kwani kulikuwa na changamoto gani kubwa pale? Si ungempa 6,000 yake tu pale, vitu vingine viendelee ndugu yangu. Unapenda tupigizane kelele? Ah, sasa mtu ananipigia saa hizi asubuhi, haya kama mke wangu angepokea ile simu afu ndo mtu aanze kusema anadai 6,000, sisi tunaonekana mambo ya kuchiti tena. Sio vizuri bwana. Na nimeongea na yule jamaa wa Kiluvya yule. Yule jamaa wa Kiluvya kule karibiana nani pale. Njia kuelekea Mloganzila. Yule jamaa ameniambia tayari. Ameniambia tayari hela ishaingia. Kwa sasa muda wote saa yoyote. Nataka tumalize kazi kule tuingie kule juu. Mtafute yule dogo wa tiles sasa. Mtafute yule dogo wa tiles. Mtafute yule dogo wa tiles, mimi ni kama haya basi sawa. Ukishampata huyo tutaanza naye. Umeme si yule yule tutamtumia msukule. Wiring tumtumie msukule. Sawa. Plaster atapiga omi, plaster atapiga omi. Haina noma, sawa. Vipi?
Safi.
Mbona hujarudi na vitafuno vyovyote?
Ah, poleni.
Ah, umeona mambo mengi.
Wataleta, nimewambia waniletee.
Sasa hapo watakuzingatia kama wewe ndio umewahi. Si ndio mtu kama upo tena hapo mtu analalamika anapewa hapo hapo haraka haraka.
Ah, nikiona wanachelewa si nitaenda kufuata mwenyewe.
Hapa mimi sasa inabidi niondoke.
Saa hizi mbona mapema? Mbona mapema?
Ah, sasa ingekuwa miogo si ningekunywa chai. Sasa miogo hamna, nakaa nasubiri nini?
Muda sio mrefu wanaleta, sijakuta watu wengi sana. Mimi tu nimeondoka, nimeona na feeling zangu, nimeona kwanza nikuwahi. Unaweza ukaondoka.
Sasa ungeniwahi na miogo, unaona ni hivi hivi. Ila sikai sana, naenda Mbagala.
Ah, mpaka urudi.
Ah, pale kuna bosi wangu namdai karibuni shilingi 30,000, naenda kuchukua hela yangu. Ni ya mambo ya kukaa kuaminiana hela na mtu mwingine siwezi. Jamaa fulani hivi nimeongea naye.
Mm.
Yule nilienda kumtengenezea shimo.
Mm.
Ana 35 yangu. Alafu sasa ameniambia yupo hapa. Na Fadhili kaniambia na ruti za kwenda kule. Kwa hapa pikipiki lift.
Mm.
Fadhili kule sana kiwanja chake nani? Na Isa naenda kukichungulia. Kwa unajua hapo dakika 30 tu. Mimi naenda nachukua hela yangu ananipitia tunarudi.
Lakini ungekunywa chai kwanza.
Chai nitakunywa kwanza tukichukua hela hii. Vipi bwana? Chai nitakunywa.
No.
Hivi bana.
Mimi nilikuwa na wazo. Nini sasa?
Mmeshakaa sasa. Mmeshakaa, mmetengenezana, umesukwa, ukasukika, umekuja na mipango ambayo hata iko kichwani mwako jamani. Hem, nipumzike basi kwanza, nipumzike kweli tena.
Anisuke nani bwana? Kwa mimi siwezi kuwa na wazo kichwani mwangu, nimesukwa.
Ah, wewe huwezi bwana, huwezi bila kushauriwa na mtu, huwezi kweli tena, huwezi kila siku bwana, wewe bwana, mimi niko na muda gani bwana?
Ah,
Huu wazo unalitoaga wapi bila kuambiwa na watu?
nisikilize kwanza kabla hujani nani.
Hem, niangalizie fulana yoyote iliyokuwa safi nitoke. Kweli tena, niangalizie fulana.
Nakupa kabisa. Mimi hapa mimi nimewaza na mimi nataka nifanye kazi.
Sijakuelewa.
Nataka nianze kufanya kazi.
Kazi gani?
Kazi unanitafutia yoyote ambayo naweza kufanya.
Kwa nini?
Tusaidiane majukumu.
Yapi hayo mimi ambayo nishinda yapi? Yapi?
Kama hivyo saizi tukikila hiyo miogo saizi. Nikusubiri wewe mpaka utakaporudi. Kama mimi ninayo natoa, tunasaidiana na majukumu.
Ah, ngoja samahani. Samahani. Mimi hela kula naacha siachi.
Unaacha.
Na sijaelewa sasa yale majukumu na kunisaidia yapi?
Jamani.
Kwani sisi ndio familia yetu tutaka hivi duni kila siku ndio hiyo tutaachiana 5,000.
Familia nani duni? Familia nani duni?
Ndio tutakuwa hivyo hivyo.
Familia nani duni?
Kusaidiana majukumu haina maana kwamba wewe uache hela ya kula.
Familia ya nani? Familia ya nani duni? Familia ya nani duni? Rekebisha kauli.
Sisema duni.
Eti tutaka hivi hivi familia duni. Familia ya nani duni? Nani familia yake duni? Nani familia yake duni?
Sina maana hiyo. Nisikilize basi kwanza.
Unatoa mfano familia nani? Unatoa mfano familia nani? Mako unasema familia duni. Wewe unajua familia duni wewe? Unaijua familia duni wewe? Unajua watu wanapitia kipindi kigumu. Wewe sasa umetoka kuweka oda ya miogo hiyo. Tena hiyo miogo wewe ndio ulizungumza. Mimi nimesema nataka miogo. Simekwambia nataka mkate.
Ndio maana usingekula au
Mimi nimesema nataka mkate. Wewe kama mwanamke umesema tuchukue miogo. Nimekubishia kwa sababu hela ipo. Mchana unachokipika unaamua wewe. Usiku unachokipika unaamua wewe. Mimi kuna siku yote nishakuletea complain wewe. Nishakuletea complain wewe. Mimi naacha shilingi ngapi afu nakuta vipande viwili vya nyama nishakuongea mimi. Afu nasema eti familia yetu duni, familia yetu duni. Niambie wewe unakwama wapi kiasi kwamba unataka ukafanye kazi? Unakwama wapi?
kula sio maendeleo.
Niambie wewe unakwama wapi mpaka unataka kuna siku ngoja.
Nikwambie hivi. Hapa.
Haya, kuna siku yote ushakumlipa kodi mwenye nyumba.
Sijawahi kumlipa.
Nishakupigiwa kelele na kodi mimi hapa.
Hapana.
Hiyo duni unaitolea wapi? Yaani kwa nini unasema eti familia yetu itabakia kuwa duni? Duni ipi? Duni ipi unaizungumzia wewe? Unaizungumzia duni ipi?
Chakula haina maana kwamba ndo sisi ndo tumemaliza.
Ehe, wapi tu?
Tunataka tu tuna malengo makubwa.
Malengo kama haya, okay, kama vitu vikubwa kama sio na kazi ya macho na kuwesha na makofi, sio na kazi ya macho na kuwesha na makofi kama umekaa na wapuuzi wenzio hao.
Tunafikiria vitu vikubwa. Mbona unanikazia macho namna hiyo mpaka niogope jamani?
Alafu nikwambie hawa malaya wanaokaa nao hawajaolewa. Wewe mke wa mtu, hawajaolewa, wenda azimu viruka njia, hawajaolewa hata kidogo. Wewe mke wa mtu unaleta mambo ya kishenzi kabisa. Sasa nimekuja na wazo nyinyi hapa, nataka nifanye kazi nikusaidie. Nani kakwambia nataka kusaidia? Au kwambia nataka kusaidiwa nani? Au unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Na kuuliza wewe unafanya kazi, nikutafutie kazi ipi?
Sasa unatafuta kazi ya kufanya.
Ipi? Wewe mke wangu mimi unatakiwa ukae uniangalie mimi, unipikie mimi, uniogeshe mimi, unipambanie mimi. Unasema kafanya kazi, kazi ipi? Kwa hiyo wewe tunavyoishi hivi sasa hutusheki.
Sio hivyo.
Ehe.
Hata mimi mwenyewe watu wa nyumbani wakiwa na shida niweze kutuma hata hela kidogo.
Ah, okay. Hapo sasa wewe ndio umezunguka. Hapo ndio umezunguka. Utakiwa uingie hapo. Sasa familia yako si imekutuma kutafuta hela.
Ah, nituma usitake kwa tupia lawama tukaanza kugombana.
Ehe. Familia unamnyoshia nani kidole?
Mimi nimekwambia tu.
Unamnyoshia nani kidole? Unamnyoshia nani kidole?
Nimekwambia tu.
Wewe kama kuna mtu anakutengeneza usinijaribu. Nakuelekeza usinijaribu. Usinijaribu. Mimi ni kenge. Mimi ni kenge nikichafukwa. Mimi ni kenge nikichafukwa. Sasa simple. Sawa, simple. Maisha haya ya kufai unataka ukafanye kazi, si ndio?
Ndio.
Safi. Sasa mimi siwezi kuishi na mwanaume mwenzangu nyumba hii.
Kwani kufanya kazi ndo wanaume? Mbona wale wadada wanafanya kazi?
Nimekwambiaje wewe? Nimekwambia wewe usinijaribu, nimekwambia. Hiyo mifano yako ya wapuuzi wenzio mimi nitakuwesha makofi. Nakwambia ukweli, nitakuwesha makofi. Kwa hiyo hapo mimi nikiwa natoka asubuhi na wewe unatoka. Wote tunarudi jioni. Ambayo hela ambayo hela yako tunakuwa tunafanya nini?
Sasa tukishaishika ndo tunajua cha kufanya. Utasemea hela ambayo hujaishika mkononi.
Umeona ulivyokuwa akili, umeona akili ulivyokuwa una. Umeona akili ulivyokuwa una. Kwanza na kwanza tumeanza vizuri sana. Kwanza na kwanza tumeanza vizuri sana. Hata hivyo nitume hela nyumbani. Kwa hiyo wewe umejiangalia wewe kwenu. Ujiangalia watu wanakuaje, utamuvu vipi, hiyo hela itakusaidia nini na tutaondoka vipi. Hujaangalia mimi na wewe, umeanza kuangalia kwenu. Ila mimi naweza kuangalia kwetu, mimi naweza kuangalia kwenu, mimi naweza kuangalia wewe, alafu mimi tena huyo huyo bado niangalie hii familia naondokaje. Nishakulalamika mimi? Nishakulalamika? Sasa simple. Mimi siwezi kukutafutia kazi kwa sababu siwezi kukuona unafanya kitu ambacho mimi naendelea kuumia. Kazi siwezi kukutafutia. Sawa, na kuishi na wewe sitaendelea kama utakuwa unahitaji kazi.
Sasa umefikia huko, yaani kazi tu ndo ufikie kusema maneno kama hayo jamani.
Hilo nimekwambia sio kazi tu, najua nini kinaenda kutokea baadaye.
Kitokee nini?
Aha, sasa wewe kama umeanza kufikiria kufanya kazi miaka yote ulikuwa wapi?
Leo umeanza kufikiria kazi. Ina maana kuna mpango mkakati unao. Sasa huo mpango mkakati usinikute mimi hapa.
Sina mpango wowote.
Huo mpango mkakati ukukute kule. Mimi nitakuombea kheri na baraka ukafanikiwe huko unakoenda. Sawa sawa? Kwa sababu wewe unaona 50-50 imekuingia akilini mwako. Sawa? Wewe ukiona sasa umetafuta kazi umepata, na ni ongea na mimi nikupe kodi kama ya miezi mitatu, uende ukapange chumba chako, uanze kuishi maisha yako ya kazi.
Ah. Sasa wewe umefikia mbali, nikapange vipi?
Sio mbali, hapa ndo mwanzo. Yaani mbali hatusalimiani, yaani mbali hatusalimiani hata kidogo.
Kwa nini nikapange?
Huu mwanzo.
Nikapange kwa nini nikapange? Na wewe ndio mume wangu, tunaishi wote humu ndani. Kwa nini niende kupanga?
Kwa nini ukafanye kazi wakati wewe mke wangu? Kitu gani ambacho unachokitaka wewe unakosa? Ukitaka mafuta nimekupa, ukitaka ukasuke nakupa, ukitaka kufanya hivi nakupa, ukitaka kufanya hivi nakupa, sio nini nakupa. Lakini wewe umetoka huko eti nataka nikafanye kazi nipate hata hela kidogo ya kuhudumia familia, nikianzia kule nitume hela nyumbani nitume. Kwa hiyo unatakiwa ukafanye kazi upate hela kutuma kwenu. Alafu unataka unaniambia tutengeneze maendeleo yapi? Yapi? Labda nikwambie hivi, tukubaliane sasa. Kama utakuwa unafanya kazi, wewe utakuwa unafanya kazi, make sure unalipa kodi. Na siku ukishindwa,
Nawezaje kulipa nyumba nzima kama hivyo?
mimi nawezaje?
Inategemea huo mshahara bei gani.
Mimi nawezaje? Mimi nawezaje?
Sijaujua mshahara bei gani nikubali kulipa nyumba kodi.
Mimi nawezaje? Mimi na mshahara, mimi na mshahara, mimi na mshahara, mimi na mshahara.
Mume wangu bwana,
Mimi na okay, mimi nikiwa naongea unataka uondoke, maana unanipanda kichwani, sio maana? Yaani unataka uondoke unanipanda kichwani.
Siondoki, niko hapa.
Sasa kumbe unanipanda kichwani. Mimi naongea unataka ujipe shughuli zingine. Wewe shenzi. Mtu anavyoongea sasa. Pumbavu, kwesha kule.